Leo nimeikumbuka siku moja miezi michache iliyopita. Kuna jamaa mmoja alinitumia ujumbe kwa WhatsApp akisema, Godi, nakutumia picha zangu, naomba uniforwardie tena kwangu, muda si mrefu nazihitaji. Kabla sijajibu ujumbe wake, picha kama 34 hivi zikawa zimemiminika kwenye kikasha changu. Baadaye akanitumia tena ujumbe akisema kwamba nimejaribu kuzifungua na kuziangalia kwenye gallery yangu sizioni, hivyo naomba uniforwardie tena ili niweze kuzipakua na maana nazihitaji kuzitumia. Bila kuchelewa bwana chapu hapo kawasha data hapo, nikazifungua vizuri hizo picha, kaziforward tena kwake. Bwana, mpaka leo hii sijawahi kujua hizo picha, sijui alizipokea, sijui ilikuwaje. Japo WhatsApp anaonyesha kwamba hizo picha zilifika. Unaweza ukawa unajiuliza, kwa hiyo Godi wewe ulikuwa unataka kushukuriwa au unataka kusemaje? Hapana bwana. Si wahenga wanasema kwamba tenda wema uende zako afu malipo ni kesho. Kwa hiyo mimi bwana nani, lakini kitu muhimu sana ambacho nijifunza hapa ni kwamba kuna wakati ambapo mimi mwenyewe nitakapokuja au nitakapomwomba mtu kitu, basi ninapaswa kushukuru. Kushukuru ni neno moja fupi sana, lakini lenye ujumbe mkubwa sana na ambalo linabeba uzito mkubwa sana. Ujue kwa mfano, unaweza ukawa una uhaba wa fedha, alafu ukawa unahangaika kuanzia asubuhi, unamtafuta mtu, unampigia simu, unaomba msaada. Huyo mtu asipotuma, baada ya muda unamkumbushia tena, bwana nisaidie bwana, nina shida 50,000 hapa, naomba nitumie. Akakwambia nitakutumia saa 8. Saa 8 inafika, unapiga simu, bwana aisee, kama nilivyokuambia aisee, mimi nakukumbushia hapa ule mzigo niliokuambia, naomba unitumie saa 8. Yani da, muda umefika hapa, yani nimekwama kweli, naomba unisaidie rafiki yangu. Bwana, yule jamaa akajichanga huko chapu tu, akashangaa mara imethibitishwa, kaingia M-Pesa hapo au Tigo Pesa. Na wewe unauchuna, hata utumi ujumbe au utumi message au pigi simu kama ulivyokuwa unapiga mwanzoni kuomba huo msaada, hata usemi kwamba umepokea hiyo fedha. Da, hivi kweli wewe unavyoona kweli hiyo ni sawa kweli unavyofanya hivyo? Sasa sijui siku nyingine ukipata shida afu ndo utaanza tena kutafuta kama ulivyokuwa unafanya mwanzoni, piga simu asubuhi mpaka jioni, tuma message asubuhi mpaka jioni. Bwana, ni kwamba katika maisha yako utahitaji kushukuru, na kushukuru ni neno ambalo halitumii au kusema nashukuru ni kitu ambacho hakichukui muda sana. Lakini pia kushukuru kuna kufanya upate tena. Kushukuru pia ni ishara ya kuonyesha kwamba wewe pia unajali kwa kile kitu ambacho umepewa. Rafiki yangu, mimi kwa leo naishia hapo. Naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Blog. Hakikisha umesubscribe kwenye hii channel kwa ajili ya mafunzo na masomo mengine yatakayokuwa yanazidi kuja hapa. Asante sana na nikutakie kila la heri.